Bana, mambo ni vipi? Karibu sana AYO TV na tunayo leo exclusive interview nyingine ya kuweza kushare na wewe. Tunaye msanii mpya ambaye anatokea kwenye lebo ambayo mpya na yenyewe naweza kusema Konde Gang. Huyu ni anafahamika kwa jina la Ibraah na tayari kazi yake ishatambulishwa ambayo ni audio na video zikiwa zishatoka, lakini pia tumeona hata support ya Watanzania kumpokea. Hasa leo tunayo exclusive ya kufahamu baadhi ya vitu ambavyo hujavifahamu kutoka kwa Ibraah na leo utavifahamu. Ibraah, mambo vipi?
Fresh bro.
Uko poa?
Yeah, niko poa sana.
Hivi Ibraah ndo jina lako au ndo jina la muziki tu?
Ni jina halisi kabisa ambalo nimepewa na wazazi wangu Ibrahim.
Ibrahim.
Yeah, Ibrahim Abdalla.
Ibrahim nani? Asili yako ni wapi?
Mimi ni Makonde, ni mtoto wa Kimakonde ambaye nimezaliwa Makondeni, nimekulia kule Makondeni. Ila baada ya kufika miaka 18 nikajiona najitambua. Kono so nikaja zangu mjini kwa haswa kutafuta riziki, unajua.
Okay. Makondeni kuna Lindi na Mtwara. Ni Lindi, Mtwara ni wapi?
Mimi ni mtu wa Mtwara Tandahimba.
Tandahimba. Umri umesema 18 ukaja mjini, na maana sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa nina miaka 23.
23.
Yeah.
So ulikuja ukiwa na miaka 18 da.
Yeah.
Na da una ndugu ama ndo zile ukasema unakuja kutafuta maisha, ukaanzaje? Yani historia kidogo.
Sababu nimeanza kuimba ni kitambo kidogo wakati niko mdogo mdogo sana, nilikuwa nasoma darasa la pili. Kwa sababu baada ya kuimba imba kijijini, sababu kijijini unaweza ukaimba mtu akakwambia tu bana, da unaweza mdogo wangu, jitahidi. Ila ile support ya kuonyesha anakupa support ya labda amekusaidia hela, labda fanya hiki fanya hiki, hamna. Kwa nikaona da kama nitaishia hivi hivi nitakuwa ni mbaya sana. Na anko wangu alikuwa amefika kwa alikuwa anaishi huku. Akaniambia da anko, basi bora kama nikiondoka hivi tuondoke wote. Nikamwambia fresh, kwa akanibeba anko, nikaja mpaka town hapa nikafikia Yombo kwake.
Okay. Na ndo safari kaanzia pale.
Yeah. Yeah.
Elimu vipi? Kwa sababu miaka 18 ndo anakuwa amemaliza form 4 kama sikosei.
Yeah. Hamna, ilikuwa bado. Nilikuwa nimemaliza darasa la saba. Nilikuwa nimefaulu mtihani wa darasa la saba, afu nikaenda kumwambia mzazi wangu, akaniambia mimi bana kukusomesha kweli sitaweza kwa sababu baba na mama wametengana muda kidogo. Wakati mimi nina miezi 8 nadhani. Kwa hiyo nilimwambia mama, mama akaniambia mimi uwezo wangu mwanangu wewe mwenyewe unauona, na ukizingatia alikuwa anamsomesha brother wangu, kwa hakuwa na uwezo kwa kweli.
No, ulishindwa kusomeshwa kwa sababu ya uwezo.
Yeah.
Baada ya hapo kuja kwa mjomba kutamani wengine wakusomeshe, maybe hata uanze form 1, form 2, at least hata umalize form 4.
Kwa kweli mtu hakuwa na nguvu ya kunisomesha alishindikana katika familia yetu, alikosekana, kwa kawa ndio hivyo bro.
Kitu cha kwanza ulikuwa unapenda mziki na hicho ndo ulikuwa target yako kwamba ukiimba utatoka. Uliwahi kufikiria ukitoka utarudi shule?
Sikuwahi kufikiriaga before kwa sababu yani shule ilivyokujaga ni hivyo, wazazi waliponiambia bwana sisi hatuna uwezo wa kukusomesha, nikaona da sawa, kama shule imeshindikana basi nitafute option nyingine ambayo naweza nikafanya, mambo yakakaa sawa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo nikaanzaga na kazi ya seremala, nikaona kama kipaji cha kuimba nacho, kwa nini siimbe tu? Ila sasa kuimba kijijini kijijini hamna riziki, yani ya kusema unaweza ukaimba ukapata kitu hata ukanunua hata baiskeli. So hivyo bro.
Okay. Kukutana kwako na Harmonize kulikuwaje?
Nakumbuka Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa nakutana naye, nilikutana naye ofisini kwake pale Sinza madukani. Baada ya before niliendaga kufanyaga ngoma pale, kuna anko wangu ambaye ni sasa hivi ni meneja wangu Duke, aliniconnect na producer Bonga. Kwa nikawa nimerekodi ngoma, sasa nilipofika bro aliplay akaisikia. Kwa ndo nikapigiwa simu, bwana mkubwa anakuhitaji, akuone, akusikie, akujue pia. Kwa nikaenda pale, nikapata bahati kweli ya kuonana naye. Akaniambia mdogo wangu, kipaji unacho, unajitahidi, unaimba. Sasa tunataka tuone kama una uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi ulichokifanya. Kwa hiyo unakuja hapa, ndo nikapata option ya kuaga na rekodi ngoma pale. Akaniambia wewe unakuja kurekodi hapa ili tuangalie kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Okay, hapo ndo safari yako kukutana na Harmonize ilipoanzia.
Ya, kwa hiyo nilikutana naye pale ofisini kwake.
Okay, safi. Umegusia swala la useremala, sitamani lipite vipi. Ulifanya kwa muda gani na ulikuwa unafanyia wapi?
Nilikuwa nafanya kule kule Mtwara. Nilifanya kama miezi 4 nadhani. Nilifanya kama miezi 4 tu, hata sikuchelewa sana.
Au kwenda ufundi, yani hapo ni wewe tu ile kukaa mtaani ukajifunza.
Yani kulikuwa na fundi kabisa ambaye kinyumbani nyumbani ni bro. So kwa nilikuwa naenda kujifunzaga pale.
Okay. Na ilikuwa inakupa kitu kidogo ama ndio ile kwa sababu ulikuwa unajifunza chochote kwa uingizi?
Kweli kuingiza kitu ilikuwa ni ngumu kwa sababu tunajifunza. Yeah.
Na ulikuwa unaweza kutengeneza nini na nini?
Nilikuwa nimeweza kutengeneza kibubu tu.
Kibubu.
Yeah.
Kiti nini bado ulikuwa hujui?
Hapo nilikuwa bado kabisa.
Okay.
Yeah.
Safi, sehemu moja ya mapito ya kupambana. Toka ulivyokutana na Harmonize, ulivyosikia, cha kwanza ni kwa sababu kuna wengine hata alishawasikia, akasema atawasaidia labda au aliwasaidia, lakini wewe akaamua kuchukua kukusaini. Cha kwanza alichokuambia ni nini?
Kitu kikubwa alichokaniambia, aliniambia mdogo wangu, maisha kweli, aliniuliza kwanza umechagua kweli kweli unapenda kuimba? Nikamwambia napenda kuimba sana bro. Akaniambia sawa, kama umechagua kwa kazi yako ni mziki, basi lako ni kuwa na ngoma kali kila siku, jitahidi kurekodi ngoma. Yaani ofisi yako wewe ni studio. Kama umechagua mziki basi pambana, rekodi ngoma kali, fanya kazi kwa bidii. Ndio kitu ambacho ananiambia na siwezi kukisahau.
Okay.
Yeah.
Safi. Kipindi hicho alikuwa ameshaanza process ya kutambulisha ile lebo yake au bado kabisa?
Ilikuwa iko bado kabisa.
Okay. So una muda gani toka mmefahamiana naye ukakaa mpaka leo umekuja kutambulisha 2020 Aprili?
Ni mwaka mmoja na miezi miwili hivi.
Okay.
Yeah.
Na tayari usharekodi ngoma ngapi?
Ngoma ni nyingi sana. Ila official ndio hii ngoma ambayo nimeitambulisha moja, nimekubali. Yeah.
Na yeye mmesharekodi naye?
Hapana.
Kwa nini hajataka?
Hiyo ni mipango ya management. Inawezekana siku yote ikatokea kitu, basi mipango ya Mungu yote.
Okay. Akati anakuleta, kuna vitu wanasisitizaga hata mabosi hata wazazi, kwa sababu ndio upande wa muziki unaweza kama mzazi wako kwenye muziki. Kuna lolote alikuwa anakusisitiza zaidi ya muziki ndo kazi yako, studio hivi na hivi? Kuna kingine ambacho kuhusiana na walimwengu, maana ukishakuwa star kuna mengi, au ukishakuja huko kwenye jamii kuna mengi ya kukutana nayo.
Yeah, ashaniambia vitu vingi, ananiambia vitu vingi. Ananiambia kwanza nidhamu. Yaani nakumbuka vitu ambavyo aliniambia ambavyo nimevihifadhi kichwani kwangu. Siku ya kwanza ananiambia sawa, unajua kuimba, kazi yako ni muziki, kuwa busy na kufanya kazi. Alafu akaniambia sali, omba sana Mungu. Alafu pia uwe na nidhamu. Hivyo ndio vitu ambavyo vimekaa kichwani kwangu. Japo ameniambia vitu vingi sana, ila hivyo ndio vimekaa sana kichwani kwangu.
Kuwa msanii wa kwanza ambaye ndo unaitambulisha lebo, yani wewe ndo unasimama, ni kama ukifanikiwa wewe ndo first, wanasemaga kama first born au wanaitaga ndo first born au favorite son wa kwanza wanaanza kutoka. Ikitokea yani kwanza ile kitendo cha kuambia watu kwamba huyu ndo msanii, yani hivyo, afu lebo yenyewe ndo changa nini.
Kwa kweli najisikia furaha kwa sababu ni nafasi ambayo ni kubwa. Na niwashukuru uongozi wa Konde Music Worldwide sababu wameamini kipaji changu, wamenipa nafasi. Ibraah kama Ibraah, sina budi kuwapa shukrani sana. Japokuwa inanipa changamoto kwa sababu mimi ni msanii wa kwanza. Kwa inabidi nijitahidi kufanya vitu vizuri ili niwa convince watu pia kwa kunipa support. So
Kitu gani kingine ambacho watu wakifahamu kuhusiana na wewe na Harmonize na unatamani kushare nao, yani watu wafahamu, wasikuone tu mtandaoni wakahisi labda mbona kuna madogo wanaimba wakali au mbona kuna hivi na hivi.
kwamba mtu asichukulie rahisi, ila inategemea sababu kila mtu kwa huaga ana haso zake ambazo amepitia. Unajua mimi Konde Boy sijaanza kumtafuta leo wala jana, nimeanza kumtafuta Konde Boy 2016 nadhani. Nimeanza kumpigia simu, nampigia simu, hello bro, vipi? Nani? Ibraah bwana, anakata simu. Sasa ndio nakwambia nitakucheki mdogo wangu, lakini sikupata bahati ya kuongea naye. Hasa kuna siku nikampigia akaniambia mdogo wangu, kuwa na imani nitakucheki. Nikaona kama leo kaongea serious, kanipa moyo. Kosa nikawa nafikiria, sawa ameniambia atanicheki. Ila je, akinicheki sasa nikienda nitamwambia nini au nitamwimbia nini? Je, nitakachomwimbia atalizika nacho? Hicho ndio kitu ambacho kilinipa nguvu ya kupita kutafuta sehemu ambazo wanafanya musician ili kuongeza vitu. Kwa sababu unajua kuimba nako jinsi unavyoimba sana, unavyopita sehemu tofauti tofauti unaongeza vitu. Kwa nikapita kuongeza ongeza vitu baadhi, nikapita kujifunza funza. Hivyo huku nikaendelea kumcheki, nikaendelea kumcheki. Kuna kipindi nikakata kabisa mawasiliano kama sijamcheki. Sema anko wangu ndo akanisaidia, akaniconnect kwa Brother Bonga na nikafanya hiyo issue. Nikafanya ngoma akanisikia.
Wakihisi ni kwa sababu wewe Makonde mwenzake ndio maana umepata hilo shavu. Unaweza kumwambiaje mtu?
Sio kweli afro. Umakonde na kazi ni tofauti. Kwani kuna Makonde wangapi wanaimba?
Yaani wa nyumbani bana, huyu wa nyumbani bana, dafa anaweza. Watu wa nyumbani wanaweza wakathamini sana, nimemsaidia mtu wa nyumbani zaidi kuliko hata kwenda mbali.
Sidhani, sababu kila mtu na mtazamo wake, lakini mimi naona sio kwa kuwa nyumbani. Ingekuwa kama ni wa nyumbani basi angechukua hata mdogo wake akamfanyia aimbe, sababu ana ndugu zake wengi. Angemchukua hata ndugu yake akamfanya kuwa msanii wake. Kitu simple, sababu msanii ukimuelewa mtu ukimfundisha tu kuimba anajua kuimba mbona.
Ulianza kumtafuta kwa sababu akiwa na mipango ya lebo au hata kabla alivyokuwa kwenye ile lebo nyingine akisimamiwa, yani kabla hajaanza lebo yake?
Nimeanza kumtafuta Konde Boy wakati yuko WCB 2016. 2016 ndo nimeanza kumtafuta Konde Boy. Yeah.
Ulikuwa unamtaka yeye tu, ulikuwa hutaki kule ambapo alipokuwa.
Mimi nilikuwa natafuta nafasi, sababu mimi ni underground. Unajua mtu unapotafuta riski, huwezi ukajipangia wapi unataka uende. Mimi nilikuwa naimba ili sehemu yote nitakayopata nafasi basi nifanye kazi. Kipaji changu kipate kuonekana na watu wajue kwa kuna mtu anaimba anaitwa Ibraah. So